Tena na tena kwenye chimbo la mastori kupitia SamMisago TV. Hii ni Gossip Mic ya SamMisago na mimi ni Mr. Storyteller, go by the name Ramani. Kaona sio kesi, weekend ikiwa inaanza leo Friday, basi na mimi nikusogezea yale mastori ambayo yana trend sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. So kikubwa tu kama umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia umegusa alama ya kengele hapo pembeni na umegusa ile na umeweka notification on kwa ajili ya kupata ujumbe kila story inapopanda kupitia YouTube channel yetu. Ebana, tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady this time yupo kwenye mahusiano na mshikaji. Umeona jamaa mmoja hivi, mwamba fulani hivi, ushansoma, na mapenzi yao yanaonekana yametaradadi kweli kweli, na hiyo ni muda mfupi baada ya mambo kuwa mengi Harmonize kutangaza mahusiano yake. Lakini kumbuka kwamba miezi kadhaa hapa nyuma Zari alikuja Bongo, umeona, na aliwaleta watoto kwa ajili ya kuja kumsalimia baba yao, umeona, kwa maana ya Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. So far mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, na waliweza kutrendi na mitandao yote ya kijamii wakawa wametawala wao. Ushansoma, so mambo yalikuwa ni makubwa sana, na watu walitegemea pengine labda mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Zari angerudi, lakini haikuwa hivyo. Mwisho siku baada ya siku chache kukaa hapa Bongo wakawa wamerejea kwao South Africa, na baada ya hapo Tanasha akawa ametua tena Bongo kwa ajili ya kumleta Naseeb Junior kuja kumsalimia baba yake na vitu vingine kama hivi hapo. So mambo yakataradadi kweli kweli, na watu wakahisi kwamba pengine Diamond Platnumz anaweza karudisha tena mpira kwa kipa kwa maana ya Tanasha Donna, lakini haikuwa hivyo. Sasa baada ya muda mchache tena Zari the Boss Lady akawa ameweka wazi mahusiano yake na huyu bwana wake mpya ambaye wana trend sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. So far mambo yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amekuja na story ya kwake juu ya mahusiano ya Zari, wengine wanamnanga, wengine wanaungana naye, so mambo yamekuwa ni mengi. Lakini so mambo yamekuwa ni mengi. Point ya msingi ambayo watu wengi wanang'ang'ania ni kwamba Zari alivyokuja kwa Diamond miezi kadhaa iliyopita kwa ajili ya kuja kuwaleta watoto, umeona wengi wanasema kwamba alikuwa anapamia upepo kuona kama atarudiwa au la, lakini baada ya kuona ametemwa akaamua tu amuonyeshe huyo bwana wake ambaye yuko naye sasa hivi, ushansoma. Na wengi wamekuwa wakimdhihaki huyu boyfriend mpya wa Zari the Boss Lady kwamba waendani na vitu vingine kama hivi hapo. So kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. So wengi wanasema kwamba baada ya Zari kutua Bongo na kuona kwamba Diamond hana hata mawazo kuweza kurejeana na yeye, akaamua kuona kwamba dai bana, sio kesi, ngoja tu mimi nimuonyeshe bwanangu huyu na kila kitu kinakuwa shkopa. So pengine kama Zari angerudiana na Diamond asingemuonyesha huyo bwana na mapenzi yao kama angeendelea kimya kimya sijui, au kama angeishia huko huko sijui. Ushansoma. So far kila mmoja amekuwa anazungumza la kwake kuhusiana na Zari, lakini pointi ya msingi ni kwamba wanadai Zari angerudiwa na Diamond, basi huyu mshikaji asingeonyeshwa, pengine mahusiano yao yangeendelea kimya au yasingekuwepo kabisa. Nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV. Una kipi? Ni dropishie comment yako hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mwamba fulani hivyo faida, I go with the number ma enjoy.